Naitwa Saba Celestine Chaichungu, ni mwalimu mkuu wa Mivinjeni shule ya msingi. Ilikuwa shule ya Kiswahili, wazazi wakaomba kuibadilisha kuwa shule ya English medium kutokana na idadi ya watoto kupungua iliyokuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo idadi ya watoto ilikuwa watoto 3,000 ikapungua kufikia idadi ya watoto 160 mpaka 130. Kwa hiyo wazazi wakaona ni afadhali ili tuweze kupata idadi ya watoto kubwa, na kwa sababu da shule ilikuwa na miundombinu ipo, madawati yapo na nini, ikabidi waombe kuanzisha shule ya Kiingereza, ambapo walianzisha mchakato na mkurugenzi wa manispaa Temeke alisaidia kwa kiasi kikubwa sana, akawaombea kwa kamishna wa elimu. Kwa hiyo na kamishna wa elimu akatoa kibali cha kuanzisha English medium Mivinjeni shule ya msingi. Kwa hiyo kwa sasa kutoka wanafunzi 130 tuna wanafunzi 746 kwa mwaka 2024. Kwa mwaka huu ndo mwaka ambao watoto wameingia wengi sana, watoto kama 400, tukiwa watoto 300 na kwa tumefikia watoto 746, lakini shule ilishafikia watoto 160 mwanzo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwa kuanzisha shule hii. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujumla. Kwa hiyo kwa muhula huu tumepata wanafunzi wengi sana. Kwa capacity ya hapa ni wanafunzi zaidi ya wanafunzi 450 ni wengi, na mpaka sasa hivi tumeshasitisha uandikishaji, tumesimamisha kutokana na idadi ya walimu tuliokuwa nao, idadi ya madawati, resources zimetubana, tumeamua tusitishe kuingiza watoto, tuendelee kuwa na hao tuliokwisha kuwasajili. Kwa hiyo ila wale wa chekechea tunaendelea kuwapokea, lakini kwa sababu chekechea wanaingia kwa umri tofauti, na uandikishaji bado unaendelea. Uandikishaji unaendelea mpaka tarehe 30 ya mwezi wa tatu. Uandikishaji bado kwa nchi nzima, uandikishaji unaendelea mpaka mwezi wa tatu, ila kwa sisi watu wanakuja ni wengi, hatuna uwezo, hatuna mahali pa kuwaweka. Kwa hiyo mpaka sasa shule ina usafiri wa mabasi, tuna mabasi 8 ambayo ni ya shule yanakwenda kila sehemu za Dar es Salaam, na wanafunzi wetu walio wengi wanatokea sehemu za Mbagala, Kijichi, Buza, Temeke huko Mikoroshini, Tandika, Mbande kwenda hadi Tuangoma kule wanafunzi wanatoka kule, pamoja na kwamba watu wa Ngoma sasa hivi wanaelekea Mikwambe kwa sababu na kwenyewe mkurugenzi wa manispaa Temeke amefungua shule nyingine ya English medium kule. Kwa hiyo tuna usafiri wa kutosha, na hiyo imepelekea watoto wengi kuja, wazazi wengi kujua, kupata taarifa za shule. Kwa hiyo tuna watoto wanaotokea Kariakoo, sehemu za Kinondoni wachache wachache, kutokea maeneo ya Tabata, kutokea Vingunguti, nadhani yote yote hiyo ni Ilala, maeneo ya Gongo la Mboto wanatoka kule kwa sababu ya magari ya shule yanafuata kule. Kwa hiyo tuna usafiri wa kutosha na ya kutosha, na wengine wanaletwa na wazazi wao na usafiri wa aina nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana mkurugenzi wa manispaa Temeke na wazazi wamemshukuru sana kwa kuanzisha shule hii ya Mivinjeni, shule ya msingi, na kwa sababu ameona inafaa baada ya matokeo haya ya Mivinjeni shule ya msingi kuona matokeo yapo ni mazuri, ndio maana pia mkurugenzi akaamua kuanzisha shule nyingine ya Mikwambe. Kabla shule haijawa English medium, miaka 8 iliyopita hatujawahi kufailisha mtoto hata mmoja. Wanafaulu kwa 100%. Kwa miaka yote watoto wanafaulu kwa 100%. Na kwa mwaka huu hatuna mtoto, hii darasa la 4 kwa English medium ni la kwanza, hatuna mtoto hata mmoja aliyefeli. Na ukizingatia hasa wale watoto walikuwa wanasoma masomo ya Kiswahili wakabadilishiwa kuwa Kiingereza wakiwa darasa la pili, darasa la tatu walibadilishiwa, lakini hakuna mtoto aliyefeli hata mmoja. Na watoto tuliokuwa tumeanza nao Wamepata alama za B wote, lakini wale waliokuwa wamehamia kutoka English medium tulitegemea tukihamishia watoto wengine watasaidia hawa, lakini imeonekana wale tulioanza nao ndio walio perform vizuri kuliko ni wale waliohamia kutoka shule nyingine za English medium. Kwa hiyo taaluma iko vizuri na nina walimu wazuri. Nina walimu wa kujitolea 14. Nina walimu wa serikali 18. Walimu wa kujitolea ni wale waliomaliza wajaajiriwa na serikali, sasa wanafanya kazi kama kujitolea wakiwa wakati wanasubiria ajira. Na kati ya walimu hao wa kujitolea 14, walimu 11 ni degree holders na walimu watatu ni wa vyeti vya mafunzo ya awali, walimu wa chekechea. Kwa hiyo na walimu tuliokuwa nao wa kawaida, kati ya walimu 18, walimu 9 degree holders na walimu wawili diploma, na tuna walimu wengine wa vyeti. Lakini lingine, nashukuru sana wazazi walioitikia wito. Tulikuwa na shule moja ya Chang'ombe pale, ni ndogo na ni shule ya majaribio, kwa hiyo na limit ya watoto wachache sana, lakini hapa imekuja kwa ajili ya kusaidia watoto, wazazi walio wengi kuwasaidia waweze kupata nani hizi hapa. Kwa hiyo na wazazi nawashukuru kwa kuleta watoto wao, kwa sababu shule iko ndani ya Kurasini, lakini kati ya shule watoto 746 wanaotokea Kurasini hawezi kufika watoto 100, ni kama watoto 60 hivi, watoto 60 wanaotoka ndani ya Kurasini. Lakini kwa hiyo watoto wengine wanatoka nje ya Kurasini. Kwa hiyo tunashukuru wale wazazi wao tuletea watoto na ili tuweze kuwa nani. Lakini mwisho napenda kumshukuru sana mkurugenzi wangu na afisa elimu wa manispaa ya Temeke, Mr. Buheti. Anafanya kazi kubwa sana kutuhamasisha, kuniletea walimu, kuja kuangalia kinachoendelea, kutufuatilia taaluma, kututengenezea miundombinu. Naona shule nzima imekarabatiwa kwa sasa na mkurugenzi wa Temeke. Kama watu wawili wasingekuwa na ushirikiano mzuri, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke pamoja na afisa elimu, hatuwezi kufanya vizuri. Ni kwa malezi yao wanavyotuangalia na sisi ndo tunaweza kufanya kazi.